Maisha na Saadati TV.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات الله وتسليماته عليه. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Vipenzi Allah, jambo la mwanzo ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi alwasiya, na huu wasia ndiyo ilikuwa mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuwa kwa mitume ambao wametangulia kabla yake. Ayuha nnas, amun kamilun sara bina hafitha liyub'iduna 'an ad-dunya wa yuqarribuna ila al-akhirah. Enyi watu, mwaka kamili sasa umepita, tena umepita kwa haraka. Wa hadhihi hiya isharatun, na hii ni ishara ya kwamba huu mwaka madamu umepita hivi kwa haraka, ni vile kama wasemavyo wasemaji, liyub'iduna 'ani dunya wa yuqarribuna ila al-akhirah, unatuweka mbali na dunia, unatuondosha na dunia na kutukurubisha au kutukaribisha karibu mno na akhira, kwa sababu sisi safari yetu kwenda ni akhira. Yubaiduna min dari al-amal, unatukaribisha, inatuweka mbali kutoka katika nyumba iliyokuwa ya matendo. Wa yukaribuna min dari al-jazai wal-hisab, na unatukaribisha katika nyumba ya hesabu na malipo ambayo si mingine ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad akhraja al-hadith al-Imam al-Bukhari fi sahihi, ametoa hadithi al-Imam al-Bukhari kwa mapokezi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala, anasema ya kwamba irtahalat ad-dunya mudbiratun wartahalat al-akhiratu muqbilatun wa likulli minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wa la takunu min abna'i ad-dunya fa inna al-yawma 'amalun wa la hisab wa ghadan hisabun wa la 'amal. Imam Ali anasema ya kwamba dunia inaondoka na imetupa mgongo tayari, na akhira ndiyo imetukabili mbele yetu, na kila mmoja kati ya dunia na akhira, kwa sababu ni walezi, na nyumba yoyote ambayo watu wanaishi humo basi huwa wanalelewa na nyumba ile. Kwa hiyo wapo watoto wanaolelewa na nyumba hii ya dunia, na vile vile wengine watakwenda kulelewa na nyumba zile mbili za akhira, ima iwe janna au ima iwe nar, iwe ni moto. Basi akasema takunu min abnai al-akhirah, chagueni nyinyi kupata ulezi bora utakaobakia kuwa ni watoto wa akhira, wala takunu min abnai dunya, wala msiwe katika watoto watakaokuwa ni watoto wa dunia, bimaana mkachagua dunia mkaiacha akhira mkapata hasara. Fa inna al-yawma amalun wala hisab, kwa sababu leo maisha haya tunayoishi ni katika matendo tuna hakuna hesabu, wa ghadan hisabun wala amal, na kesho ndio kutakuwa na hesabu na malipo, hakutakuwa tena na fursa ya kufanya matendo ya aina yoyote. Wa aqwamun yahzanuna ala firaqihi li'annahum duha marhalatun min a'marihim wa qurbihim ila ajalihim wa adnahum ila lahdati la yadruna ma masirahum fiha, imma ila aljanna wa imma ila an-nar, wa hum mushfiquna mimma wada'uhu fihi min al-a'mal. Na vile vile.
Wasemaji ya kwamba na kuna watu wanahuzunika juu ya kuondoka muda kama huu, kuondoka miaka kama hii, kwa sababu ndio wanapiga hatua moja na nyingine ya kuiacha hii dunia, na matendo yao yanakuwa ni madogo au mengi, au yenye kukubaliwa yenye kukataliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanahuzunika kukaribia sana ajali yao, kukaribia sana umauti wao, na kuwa karibu kabisa na ile safari aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kurejea kwake. Kwa hiyo kila lahdha, kila kufumba na kufumbua, wao huwa na huzuni. La yadruna ma masirahum, hawajui mafikio yao na mashukio yao yatakuwa wapi katika nyumba hiyo ya akhira, imma ila jannati wa imma ila nar. Huwa wanajiuliza mara kwa mara na wanazitizama nafsi zao mara kwa mara, na wanakuwa na huzuni kubwa, kwa sababu hawajui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa mwisho gani, mwisho wa kuwa katika nyumba ya neema peponi au kuwa nyumba ya adhabu. Allah atuepushe na hilo. Wa hum mushfiquna mimma audauhu fihi min al-a'mal, na wao ni wenye hofu kubwa kwa yale ambayo wameyaandaa na kuyaacha katika amali. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Allah anasema siku hiyo kila nafsi kile ambacho imekitenda katika kheri itakwenda kukikuta kimehudhurishwa, na kile alichokitenda katika shari, katika maovu, hayo yote atakwenda kuyakuta yamehudhurishwa mbele yake. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, ataomba yeye pamoja na daftari lake lililowekwa mambo mema na mambo yale yaliyokuwa maovu liwe mbali na yeye, tena umbali mkubwa mno. Ashabu al-amwal, ashabu at-tijara, ar-rijal al-a'mal, watu wale wa biashara, watu ambao wanakusanya mali, watu ambao wamejishughulisha na kufanya makazi kila siku. Yuqawwimuna bimuhasabati ad-daqiqiyya wa murajaatun shamilatun likulli ma fa'aluhu khilal 'amin kamil. Wao huwa wanafanya takwimu mwisho wa mwaka, kuhesabu tena hesabu iliyokuwa ya kina na kurejea rejea kwa kukusanya mahesabu yao sawasawa, kuona vipi wamefanya biashara zao katika mwaka mzima uliokwisha. Kam kasabu wa kam khasiru, watizama wamenufaika kiasi gani na wamepata hasara kiasi gani. Wa madha anfaqu wa kam iddakharu, na wanatizama wametoa kiasi gani na wameweka akiba kiasi gani. Wal khasiru minhum yufattishu an sababi al-khasara, na yule ambaye kapata hasara katika biashara yake huwa anafanya utafiti wa hali ya juu kutizama hii hasara imetokea wapi. Limadha, kwa sababu gani? Liyutajannibuha, ili apate kujiepusha. Liyutajannibaha, apate kujiepusha katika mwaka ujao asiingie tena katika hasara ya mara pili. Kwa hiyo na wewe mwanadamu, wewe unafanya biashara baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na biashara hii kila mwisho wa mwaka inabidi ufanye takwimu, ni yapi ambayo umeyafanya yaliyokuwa mazuri na yapi ambayo yamemkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utizame nini sababu kiliyokupelekea ukayafanya yale ambayo yamemkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uwe una uangalizi katika mwaka unaofuata, usije ukaangukia tena katika yale yale uliyofanya katika mwaka uliopita. Lidhalika nahnu ahaqu bituli almuhasabati min ahli at-tijara wal amwal. Basi enyi watu, tambueni sisi tuna haki zaidi ya kufanya mahesabu marefu, mahesabu makubwa tena mapana zaidi kuliko watu wa biashara na watu wenye kukusanya mali. Linandhura madha qaddamna li'amin adbar, ili kutizama tumetangulia nini kwa ule mwaka tulioupa mgongo au uliotupa mgongo. Wa madha a'dadna li'amin aqbal, na nini ambacho tutakiandaa tena kwa mwaka ule ambao unaofuata mbele. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wala tanzur nafsun ma qaddamat lighad, na itizame nafsi nini ilichokiandaa, nini imekitanguliza kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mcheni Allah na tambueni Allah subhanahu wa ta'ala na habari na yale ambayo mnayafanya. Qala al-Faruq Umar ibn al-Khattab radiyallahu.
Umar ibn al-Khattab anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla mjahesabiwa, zitizameni nafsi zenu kabla zijatizama, zichunguzeni nafsi zenu kabla zijachunguzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ni raqib. Kisha akasema wazinuha kabla an tuzanu, na zipimeni wenyewe kwa mizani yenu, kwa mizani yenu ambayo mnajua mliyoyafanya. Bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu kana ilmu ya nafsi, kila mwanadamu ana ilmu ya nafsi yake. Sasa atizame na apime kwamba yepi ambayo ni mazito zaidi katika yale aliyoyatenda kwa muda huo mwaka mzima. Waqala Ibrahimu Taimiyi, Ibrahimu Taimiyi siku moja alisema, mathaltu nafsi fil janna, niliipigia picha nafsi yangu kama kana kwamba niko janna, akulu min thimariha, nikawa nakula huko matunda yake. Nimeipigia nafsi yangu picha, nimeipigia mfano nafsi yangu kana kwamba iko peponi inakula matunda yake. Wa ashrabu min anhariha, na ninakula katika nafsi yangu katika mito, inakunywa katika mito ile peponi. Wa uaniqu abqariha, lakini vile vile akasema na nikaipigia mfano nafsi yangu katika wale watu waliowekwa kule peponi, nikawa kama ninawakumbatia. Thumma mathaltu nafsi fi nar, kisha nikaipigia mfano nafsi yangu katika moto, kana kwamba nimeingia motoni. Akulu min zaqumiha, nikawa ninakula katika miti michungu yenye mimba. Wa ashrabu min sadidiha, na ninakula nakunywa katika usawa wa motoni. Wa ualiju salasila wa aghlalaha, na nikajiona kama vile nimefungwa minyororo na makongwa katika shingo yangu. Fakultu li nafsi, nikasema kuiambia nafsi yangu, ya nafsi, ewe nafsi, ya nafsi, ewe nafsi, ayu shay'in turidin, unataka kitu gani? Faqalat, nafsi yangu ikasema, uridu an uradda ila dunya, nataka nirejeshwe tena duniani. Faamalu saliha, ili nikafanye mema zaidi, nipate kheri zaidi. Fakultu, anasema Ibrahimu At-Taimi, nikasema fa anta fil amniyati faf'ali, basi wewe uko katika amani, uko katika matumainiwa, basi fanya hivyo muda huu uliokuwa hapa. Innahum kanu la yarjuna hisaba, walitambua wale walioingia huko, wale waliokwenda katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa hawatarajii kupata malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameandaa kwa waja wema ambao watafanya yale mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nafsi yangu wewe leo sasa tizama yale ambayo umeyatanguliza, uyahesabu mapema, ili usije ukaangukia kuwa mwisho wa siku ukapata hasara. Lidhalika kad uqaddimu ilaykum hadha almuqaddima, nimetanguliza utangulizo huu kwenu kwa sababu nyuma tu tuliambiwa mwaka wa Kiislamu umekwisha, mwaka 1445. Leo tuna mwaka 1446, wa nahnu fi ashhuril hurum, na sisi bado tuko katika miezi ile iliyokuwa mitukufu, bado tuko katika miezi mitukufu. Allah kwa hekima zake kaifanya miezi minne kuwa mitukufu katika miezi mingine. Tumeambiwa sana na mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Hii thalathatu mutawaliyat, hii miezi mitatu ikawa ni yenye kufuatana. Lakini tukitizama Dhulqaada na Dhulhijja ni miezi iliyokuwa mwisho wa mwaka, bi maana mwezi wa 11 na wa 12. Na tukitizama Muharram ni mwezi unaoanza mwaka mpya. Mwenyezi Mungu kataka tumalize vizuri, katugaia miezi miwili mitukufu tufanye kheri, na akataka Allah vile vile tuanze vizuri katika matendo yetu. Ndiyo maana akaanza tena na mwezi uliokuwa mtukufu kutupa ofa kufanya mambo ya kheri. Allah yazidishe zaidi ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tukikaa katika miezi mitano baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anaugawa mwaka, nusu ya mwaka akatuletea tena mwaka mwingine wa Rajab, mwaka katika mwezi mwingine katika mwaka katika miezi iliyokuwa mitukufu akatuletea Rajab tufanye kafara kwa miezi hii ambayo imepita, na tunaugawa mwaka kwa mwezi uliokuwa mtukufu wa Rajab. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuona hivyo bado, akatuwekea na mwezi wa Ramadhani kama walivyosema wasemaji ya kwamba, au kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu umezungukwa na miezi iliyokuwa mitukufu. Kwa Allah akayafanya haya yote kwa fadhila zilizokuwa kwake.
Mwenyezi Mungu akajalia katika miezi hii kusema fala tudhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu, msidhulumu nafsi zenu kwa kwenda kinyume na aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mkafanya aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalika, vile vile katika mwezi huu sasa, kwa sababu gani ukapelekea kuwa mwezi uliokuwa mtukufu? Huu ni mwezi ambao kuna hususiyat kama mbili, kuna hususiyat zilizotokea katika mwezi kama huu kama mbili, ndugu zanguni katika imani. Kwanza, kuna tukio kubwa ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alilifanya katika Bani Israili zama za Musa alayhi salam, kumuokoa Musa, kuokoa vile vile wana wa Israeli kupita katika bahari. Ilikuwa ni mwezi huu na ilikuwa katika miezi mwa mwezi 9, mwezi 10 ambao wao walivushwa na Firauni akaangamizwa katika sehemu kama ile. Lakini katika tukio la pili Allah Subhanahu wa Ta'ala alojalia mwezi kama huu katika siku kama hii ndiyo aliyeuliwa kipenzi cha umma huu, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hussein, katika ardhi ya Karbala, na mengi yalifanyika na kukatwa kichwa na kufanywa anapofanywa na fedha ya hali ya juu. Hawa ni katika Ahlul Baiti, wale watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam waliotakiwa waheshimiwe, lakini alivunjiwa heshima yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuuliwa mjukuu wake kama kuku, kwa kukatwa katwa na kuuliwa na wale watu ambao waliojinasibisha wao wampenda sana Mtume au wampenda sana Ali radhiyallahu anhu. Lidhalika indana khususiyya wa khususiyatu al-awwal yawm Ashura wa fadlu sawmihi. Tuna khususia ya kwanza kama tulivyosema katika siku ile ya mwezi 10 ya mwezi huu wa Muharram, ndiyo siku aliyovushwa Musa na Bani Israil katika bahari na kuokolewa na Firaun la'natullahi alayhi. Kwa hiyo khususia ya kwanza kuna kufunga siku kama hii inayoitwa siku ya Ashura. Fajaa fi fadli yawmi Ashura annahu anja Allahu fihi nabiyahu Musa alayhi salam wal mu'minina ma'ahu wa aghraq Fir'auna fihi wa qaumahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta fadhila mbalimbali ya kufunga siku kama hii kwa sababu alimuokoa Nabii Allah Musa alayhi salam na waumini waliokuwa pamoja naye, na akamwangamiza Firauni na vile vile na kaumu yake. أخرج البخاري ومسلم عن ابن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قدم المدينة. أنا سامع عبد الله بن عباس ثم aliingia katika mji wa Madina katika siku ile ya Hijra, fawajada al-yahudu siyaman yawm Ashura, akawakuta wale Mayahudi wanafunga siku hii ya mwezi 10 ya Muharram, wanafunga na wao hii Ashura. Faqala lahum ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawaambia, ma hadha al-yawm alladhi tasumunahu, hii ni siku gani ambayo nyinyi mnaifunga? Faqalu, wakasema hadha yawmun adhim anja Allahu Musa wa qaumahu wa gharraqa Fir'auna wa qaumahu. Akasema hii ni siku adhimu sana, ni siku kubwa sana. Wakasema Yahudi, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Musa alayhi salam na kaumu yake, na akamwangamiza Firauni, akamzamisha Firauni na kaumu yake katika maji. Fasamahu Musa shukran, Musa aliifunga siku hii kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fanahnu nasumuhu, na sisi Mayahudi tunaifunga siku kama hii kwa kumfuata Musa alayhi salam. Faqala Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume naye akasema kuambia Mayahudi ya kwamba fanahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki na ni bora zaidi kumfuata Musa kuliko nyinyi. Fasamahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa amara bisiyamihi, Mtume akaifunga siku kama hii na akawaamrisha wengine katika masahaba radhiallahu anhum waifunge siku kama hii kwa utukufu wake. Wa qad jaa bayanu fadlihi siyami yaumi Ashura, kisha ikaja katika kubainisha fadhila zake katika siku ya Ashura fi hadithi Abi Qatada Al-Harith ibn Rabi'i radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam suila an sawmi yaumi Ashura. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusu fadhila za kufunga siku ya Ashura, siku ya Muharram, Mwezi kama huu na mwezi 10. Faqal, Mtume akasema yukaffiru sana, huwa inafuta madhambi ya mwaka mzima almadhiya, uliopita. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine akasema siyamu yaumi Ashura, kufunga siku ya Ashura, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablaha, ninatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mwenye kufunga tasamehewa mwaka mzima uliokuwa umepita. Rawahu al-Muslim. Sehemu nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man sama yawma Ashura, mwenye kufunga siku ya Ashura, ghafara Allahu lahu sana, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi ya mwaka mzima. Bal inna siyamahu yaadilu siyama sana, bali kufunga siku kama hii wamesema wenye kusema ya kwamba huwa inahesabiwa kama mtu kafunga mwaka mzima, kama fi riwayati Ibn Hibban, kama ilivyokuja katika riwaya ya Ibn Hibban wa huwa sahih, na umesahihisha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema katika riwaya hii, rehma na amani ziwe juu yake, dhalika saumu sana, hiyo ni saumu ya mwaka mzima, malipo yake mtu atalipewa ya mwaka mzima. Lakini wayusawwiru Ibn Abbas radhiallahu anhuma juhuda nabii, na anatuonyesha picha Ibn Abbas radhiallahu anhu juhudi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ala siyamihi, katika kufunga kwake siku kama hii. Fayaqul, akasema ma raaitu nabiya sallallahu alaihi wasallam, sijapatapo kumuona Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghairihi ila hadha alyawm, yawm yani yawm Ashura, wa lihadha shahr, yani shahru Ramadan. Anasema Abdullah ibn Abbas kwamba sijapatapo kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akijilinda sana katika kuitafuta siku hii na kufunga siku hii ya Ashura ambayo ameifadhilisha kuliko siku nyingine isipokuwa siku hii, siku ya Ashura na mwezi huu, yani akimaanisha mwezi ule wa Ramadhani. Faqala al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, anasema al-Imam Ibn Hajar ya kwamba wala yani hadha tafdiluhu ala yaumi Arafa, hii haimaanishi ya kwamba hii siku ni bora kuliko siku ile ya Arafa. Fa innahu yukaffiru sanataini, kwa sababu siku ya Arafa huwa inasamehe madhambi ya miaka miwili. Wayatamayazu bimazidi fadli, na huwa inapambanua ziada ya fadhila katika siku kama ile. Lima yaqau fihi min alibadati walmaghfira walitqi, kwa yale ambayo yamechuka katika siku ya Arafa, watu kupewa malipo makubwa katika ibada watakazozifanya na kupewa msamaha na vile vile kuwachwa huru na moto wa Jahannam. Thumma innahu, kisha hakika mwezi huu wa Ramadhan pamoja na siku hiyo ya Arafa, innahu mahfufun bi ashhuril hurum, imezungukwa na miezi iliyokuwa mitukufu, wa mahsusun min shar'ina, na imehusishwa katika sheria yetu. Fadhuifa, basi ikazidisha malipo makubwa sana bibarakati sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka za Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Mara sauma Ashura bi ahwali idda, kisha ilipita hii saumu ya Ashura katika hali mbalimbali. Ya kwanza ilikuwa ni hiari, kufunga kwake zama za mwanzo ilipokuja. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin thumma as-salatu was-salam ala al-bashir an-nadhir sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha an-nas, usikum wa usi nafsi marratan thaniya bitaqwa Allah. Enyi watu, ninakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani fa inna alfawza bitaqwa, kwa sababu kufaulu kumeambatana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Mama Aisha radhi za Allah ziwe juu yake amesema, arsala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ghadata yawmi Ashura ila qura al-ansari allati hawla al-Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma watu waende katika mji wa Maansari asubuhi ya siku ya Ashura. Alituma watu waende kule wakatoe tangazo. Akaenda akawaambia kwamba man kana asbaha saiman falyutimma sawmahu, yule ambaye ameamka hali ya kuwa amefunga basi atimize saumu yake. Wa man kana asbaha muftiran falyutimma baqiyata yawmihi. Akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile yule ambaye kaamka na hali ameshakula Basi atimize siku iliyobakia kwa kutia nia ya kufunga siku hii ya Ashura. Mama Aisha anasema fakunna ba'da dhalika nasumuhu, sisi tukawa baada ya siku hiyo tunaifunga siku hii kama ikiwa ni wajib. Wanusawimu sibyanana, na vile vile tunawahimiza watoto wetu na wafunge asghar, waliokuwa wadogo, minhum, miongoni mwao, insha Allah, alipokuwa akipenda Allah. Wanadhhabu ila masjid, na tulikuwa tukienda msikitini, fanajalu lahum lu'ba, na tulikuwa tukiwapa wale watoto vitu vya kuchezea, min al-ihni, kati vilivyotengenezwa na sufi. Fa idha baka ahaduhum at-ta'ama, atakapokuwa analia mtoto yoyote kwa ajili ya kutaka chakula, atainaha, tunampa ile michezo, iyaha inda al-iftar, tunampa achezee mpaka muda ule wa kufuturu. Kwa hiyo ilikuwa wajibu, walikuwa wanaume wakifunga na walikuwa wanawake wakifunga siku kama hii, lakini vile vile wakiwahimiza hata watoto wao nao wafuate sunna hii wapate malipo makubwa kabisa, ndugu zangu katika imani. Hata al-aulad as-sighar, hata wale watoto wadogo walikuwa wakihimizwa. Tena leo kumekuwa msiba mkubwa, watu hata faradhi ya Ramadhani hawahimizi watoto wao kufunga, si katika sunna tu, bali hata katika zile faradhi watu hawahimizi watoto wao kutekeleza kheri kama hizi. Kisha ikaja amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kinyume na Mayahudi, kwa sababu sunna hii imepatikana kwao. Al-amru fi mukhalafati al-yahudi fi siyami Ashura, ilikuja amri katika kutofautiana na Mayahudi katika somo ya Ashura. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu muwafaqata ahli al-kitab, alikuwa akipenda sana kuwafikiana na hawa Mayahudi au watu wa kitabu. Watu wa kitabu walikuwa wakipenda kuwafikiana nao. Kwa yepi? Fima lam yu'mar fihi bishay'in, katika yale ambayo hakupewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alikuwa akitizama hukumu zilizopita katika yale waliopewa watu wa kitabu kutoka kwa Musa alayhi salam na akiyafanyia kazi. Wayuqibu mukhalafata ahli alkitabi min almushrikin, na alikuwa vile vile akiwakhalifu wale waliopewa kitabu katika washirikina walkuffar, hata katika wale makafiri. Hata amara bimukhalafatihim wa naha an muwafaqatihim, mpaka ikapelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akaamrisha tofautianeni na hawa makafiri na hawa Mayahudi, wa naha an muwafaqatihim, na vile vile akakataza kwenda nao sawasawa katika matendo yao. Qala Ibn Hajar rahimahullah, anasema wakana sirru fi dhalik, na ilikuwa siri juu ya hili katika kuwafikiana nao, lakini vile vile katika kwenda nao kinyume hao Mayahudi, anna ahla alkitabi anna ahla alawthani, ilikuwa siri ya kwamba hawa watu wanaoabudu masanamu abadu an al-iman min ahli alkitab, walikuwa watu wako mbali sana kuleta imani kuliko hawa Mayahudi ambao tayari walimwamini Musa alayhi salam. Imani yao ilibakia kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walianna ahla alkitabi yatamassikuna bishari'ati biljumla, wao walikuwa wameichukua sheria ya Musa kwa ujumla wake. Fakana yuhibbu sallallahu alaihi wasallam muwafaqatahum liyataallafahum, alikuwa akipenda kuwafikiana nao katika mambo asiyopewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuwazoeza nyoyo zao na kuwapendezesha jambo hili, ili ipelekee na wao waingie ndani ya Uislamu. Waada muwafaqatahum ila mukhalafati ahli al-awthan, akawa anafanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwenda sana sawa nao Mayahudi, na vile vile akawa anakwenda kinyume na wale walioabudu masanamu kwa katika washirikina wale wa Makka. Falamma aslama ahla al-awthan, lakini baadaye walipokuja kusilimu watu wanaoabudu masanamu, alladhina ma'ahu, waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana min Quraish, walladhina hawlahu, na wale waliokuwa pambizoni mwa mji ule wa Makka. Wastamarra ahlul kitabi ala kufrihim, kisha wakawa wanaendelea hawa watu wa kitabu katika kufuru yao. Tamahadha min mukhalafati ahlul kitab, hapa sasa akafanya ni wajibu kwenda kinyume na hawa ahlul kitab, lianna ahlul awthan qad aslamu, kwa sababu hawa watu waliokuwa wakiabudia masanamu wameshasilimu tayari, na hawa watu ambao tulikuwa tunatarajia zaidi wataleta imani, kwa sababu walimwamini Musa alayhi salam, wao wakawa hawataki kuleta imani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tuwakhalifu hawa, na hawa sasa wakakhalifiwa. Na ushahidi juu ya hilo kama ilivyokuja kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema qala hina sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm Ashura, siku ile alipofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ashura, wa amara bisiyamihi, kisha akaamrisha watu wengine wafunge. Qalu, Ya miaka ile kupita kidogo, masahaba wakasema innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud, ya Rasulullah, wewe umetuamrisha tukhalifiane nao hawa, na hii siku tunafunga na wao wanaifunga hii siku, lakini vile vile ni manasara. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani akasema, fa in kana al-amu al-muqbil, kama ikija mwaka ujao insha Allah, akipenda Allah, sunna yawm at-tasi'i wal ashir, tutafunga siku ya 9 na ya 10. Bimaana tutafunga mwezi 9 na mwezi 10. Wao wanafunga mwezi 10 tu, sisi tutaanza kufunga siku mbili, tutaachana na wao wanaofunga siku moja, kwa kuliadhimisha jambo hili la Nabii Allah Musa kuokolewa kutokana na Firaun laanatullahi alayhi. Qala Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhum, akasema Abdullah ibn Abbas ya kwamba falam yati al-aam al-muqbil, ule mwaka uliokuja baadaye hakudiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam hata tuwafia, akafariki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika akasema wallahu alam anna al-akmala huwa sawmu at-tasi' wal-ashir, hapa iliyokuwa kamili kufunga ni siku ya mwezi 9 na mwezi 10, lianahu huwa alladhi azama alayhi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ndio aliazimia Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga katika siku kama hii, kwa sababu jambo ambalo lilipitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari limeshakuwa sunna na azma yake imeshapita. Kwa hiyo ni sunna kuanza kufunga mwezi 9 kisha tukafuatia na mwezi 10, ndio inaitwa Tasua wa Ashura. Tasua na Ashura, kufunga mwezi 9 na mwezi 10, tunaadhimisha vile vile jambo lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alilifanya kwa Bani Israil au kwa Nabii Allah Musa wa qaumahu katika kuokoa min Firauna wa qaumihi, kutokana na Firauni na kaumu yake walipokuwa wanataka kuangamiza katika jeshi lake lililokuwa kubwa, lakini Allah akabadilisha hali. Musa alayhi salam akafuzu na watu wake, na Firauni laanatullahi alayhi akapata hasara. Kwa hiyo hii ni nukta moja, lakini kuna nukta ya pili insha Allah taala labda izungumzwe wakati mwingine, kwa sababu muda ushakwenda sana. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aiwafikana, atuwafikishe kukutana tena kuzungumza kadhia hii ya pili ala maktali al-Husaini, katika kuuliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Husaini ibn Ali, mtoto wa Ali. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوشك المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وارزقنا رزقا حلالا طيبا. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم لي ولكم ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا استقيموا، قوموا لله الحمد. استووا واعتدلوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصل النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الله.
Angaza Maisha na Saadati TV.